Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi ar-rashad. Qala Allahu ta'ala: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidi al-harami ila al-masjidi al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala taendelea kueleza qissatul Mi'raj, kisa cha Isra na Mi'raj. Leo nitapenda kueleza kuhusiana na Mi'raj, na tutaanza wingu wa nne kwenda wingu wa tano. Anasema thumma sa'adna ila samai rabi'a, kisha tukapanda. Thumma sa'idna ila samai sabi'a, kisha samai rabi'a, kisha tukapanda kwenye mbingu ya nne. Fi asra'i min tarfati aini, katika wakati ulio haraka zaidi kuliko kupesa kwa jicho. Safari hii ndugu zangu ni safari yenye maajabu, kwa sababu tazameni hiyo haraka. Haraka hii ya safari hii inaonekana ni mbio za maajabu kiasi kwamba hata zile mbio za risasi sio kama hivyo. Anasema tukaondoka, si tukapanda katika wakati ulio haraka zaidi kuliko kupesa kwa jicho. Wa bainaha wa baina samai thalitha 500 amin wa sumkuha mithlu dhalika, na kati ya mbingu ya nne na mbingu ya tatu kule walikotoka urefu wake ni mwendo wa miaka 500 kwa chombo chochote kinachokwenda kasi, na upana wake kadhalika. Anasema tulipofika hapo, Mtume anasema fataraka Jibrilu babaha, akagonga Jibrili mlango wake. Faqalu, wakasema man hadha, nani huyo anayegonga mlango? Qala Jibril, akasema ni Jibril. Qalu wa man maka, wakauliza malaika ni nani uliokuwa pamoja naye? Qala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, akasema ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalu marhaban bika wa biman maka, karibu wewe na huyo uliokuwa naye. Fafatahu lana albaba, wakatufungulia mlango. Fadakhalnaha, tukaingia. Faidha hiya samaun min fiddatin bayda, ghafla tukaona ni mbingu ya fedha iliyo nyeupe. Yuqalu laha az-zahira, inayoitwa az-zahira. Raaitu fiha min ajaibi rabbi azza wa jalla, nikaona hapo katika maajabu ya Bwana wangu azza wa jalla, asnafa min almalaika, aina mbalimbali za malaika. Raaitu rajulan ala wajhihi nurun sati', nikaona mtu mmoja katika uso wake kuna nuru yenye kumetameta. Walahu qalbun khashi'u, ana moyo wenye kunyenyekea. Fakultu man hadha ya akhi ya Jibril, nikamuuliza Jibril, huyu nani ewe ndugu yangu Jibril? Faqala hadha akhuka Idris rafa'ahu Allahu makanan aliyya udnu minhu wasallim alayh. Jibril akamwambia huyu ni ndugu yako Idris, Mwenyezi Mungu amemnyanyua mahali palipo juu, kwa hiyo mkurubie umsalimie. Fadanautu minhu wasallamtu alayh, nikamkurubia nikamsogelea nikamrushia salamu. Faradda alayya salama, akanirudishia salamu. Wastaghfara Allahu li wa li ummati, akaniombea mimi msamaha na umati wangu. Thumma raaitu malakan adhima alkhilqa, kisha nikamuona malaika mwenye umbile kubwa, sijapata kuona kitu kikubwa kama hicho. Kad balaghat qadamahu taqumu al-ardhi, imefika miguu yake mpaka chini ya ardhi ya saba. Wa ra'suhu tahta al-arshi, na kichwa chake kimefika juu ya arshi. Wa huwa jalisun ala kursi min nur, na hali ya kuwa yeye amekaa juu ya kiti cha nuru. Wal malaikatu baina yadaihi, na malaika wako mbele yake. Wa an yaminihi wa an shimalihi, na wengine wako kuumeni kwake, wengine wako kushotoni kwake. Yantadhiruna amra Allahi ta'ala azza wa jalla, wanasubiri amri ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa an yaminihi lau, lakini nikaona kuumeni kwake kuna ubao. Wa an shimalihi shajaratun adhima, na kushotoni kwake pale alipokaa kuna jiti kubwa sana. Illa annahu lam yadhhak abada, isipokuwa mtu yule hajacheka milele tangu aumbwe. Fakultu ya akhi ya Jibril, nikasema ewe ndugu yangu Jibril, man hadha, ni nani mtu huyu asiyecheka? Qala Jibril, Jibril akasema hadha hazimu ladhat, huyu ndiye anayekata ladha, kwa maana Israil. Wa mufarriqul jamaat, mwenye kuwafarikisha makundi ya watu. Wa mukharibu lbuyuti wadur, na mwenye kubomoa majumba huyu. Wa muamiru lqubur, ndio mwenye kuamirisha makaburi, makaburi yanaamirishwa na huyu bwana. Wa muyatimu latfal, ni mwenye kuwafanya watoto wanakuwa mayatima. Wa murammilu nisa, na huyu ndio malaika anayefanya wanawake wanakuwa wajane. Wa mufajiu lahbab, ni mwenye kuwafadhaisha wapenzi. Wa mughliqul abwab, huyu ndio mwenye kuifunga milango, inafungwa familia zinakwisha. Kwa hiyo anasema hadha malakul mauti Azrail, huyu ndio malaika mfalme anayeshughulikia mambo ya mauti. Huyu ndio waziri muhtasi anayehusiana na habari ya vifo. Tayib. Fahuwa wa maliku khazinu nar la yadhhakani abada, huyu na mwenzake Malik ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kulinda moto, hawa wawili hawacheki milele. Unnu minhu, hebu mkurubie, wasallim alayhi, kisha mtolee salamu. Fadanautu minhu, nikamkurubia, wasallamtu alayhi, nikamtolea salamu. Falam yarudda alayya salam, hakunirudishia salamu bwana. Faqala lahu lima lam tarudda salama ala sayyidi lkhalqi wa habibi lhaqi. Jibrili mwenzake akamwambia, wewe kwa nini hukumrudishia salamu huyu ambaye ndio bosi wa viumbe wote na mpenzi aliye wa haki. Falamma samia kalama Jibrilu, zamani aliposikia maneno ya Jibril, wathaba qaiman, ndiyo akaruka hali ya kuwa mwenye kusimama. Waradda salama, akarudisha salamu. Wahanani bil karama, ndiye akanipongeza mimi kwa karama min rabbi, zitokazo kwa bwana wangu. Waqala abshir ya Muhammad, akasema furahi we Muhammad, fa innal khaira fika wa fi ummatika, hakika kheri ziko kwako na ziko katika umati wako, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Fakultu ya Azrail, nikasema ewe ndugu yangu Azrail, hadha maqamuka, haya ndiyo makamu yako. Qala naam, akasema ndiyo. Mundhu khalaqani rabbi ila qiyami saa, tangu ameniumba Mwenyezi Mungu mpaka kusimama kiyama, mimi ninakuwa niko hapa hapa. Ndio sasa Mtume Muhammad akamwambia, nakutafuta sana kwa sababu wewe mimi nakusikia kwamba ndio unayechukua roho. Sasa leo utakuwa na maswali nyeti ya kukuuliza. Tayib, kaa mkao wa kula, mkao wa kusikiliza vizuri, uone maswali ya papo kwa papo kati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Azrail. Swali la kwanza namuuliza, kaifa taqbidhu al-arwaha wa anta fi makanika hadha, vipi wewe unazichukua roho za watu na ili hali uko hapa hapa, uko mahali pako hapa, umesema tangu amekuumba Mungu hujaondoka kwenye kiti chako hapa. Sasa wazichukuaje roho za watu? Qal, sikiza jawabu, anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu amkanani min dhalika, ameniwezesha mimi kwenye hilo. Wasakharani min almalaika 5000, na amenidhalilishia mimi, amenipa malaika 5000, malaika 5000. Ufarriquhum fil ardhi, na wagawanya wao katika ardhi.
Fa idha balagha alabdu ajalah, itakapofika kwa mtu muda wake, ukifika kwa mtu sasa au kwa mja muda wake, wastawfa rizqahu, akatekeleza riziki yake, wanqadhat muddatu hayati, ukamalizika muda wa hai wake, arsaltu ilaihi 40 malakan yualijuna ruhahu, nampelekea malaika 40 wanaishughulikia roho yake, fayanziunaha min aluruqi walasabi wallahmi waddami wayaqbidunaha min ruusi atrafihi hatta tasila ila rukbi hatta yurihuna almayita saa. Anasema malaika wale 40 watuma wanakwenda kuishughulikia roho yake, wanaivuta kutoka katika mishipa yake na katika nyama na damu, kesha wanaipeleka, wanaichukua kule kwenye ncha ya vidole, ncha za vidole vya miguu, wanaipeleka mpaka inafika kwenye magoti, wanampumzisha mgonjwa yule. Kisha linakuja kundi jengine linaipeleka mpaka kwenye magoti, kwenye kitovu chake. Linakuja kundi jengine linapeleka mpaka kwenye kongomeo. Anakuwa mgonjwa, fatakau fil gharghar, anakuwa katika ulevi ule wa mauti. Fa atanawaluha, mwenyewe ndio ninaichukua sasa. Wa asulluha, na naichomoa, kama tusallu sha'ra, kama vile unavotolewa unywele minalajini, kutoka kwenye kitonge cha ngano. Faidha nfasalat minal jasad, ikipambanuka ile roho katika mwili, basi jamadati ainani, yanakuwa makavu macho yake, washakhaswata, na hapo ndio utamuona mgonjwa anakodoa macho, liannahuma yatbaani ruha, kwa sababu macho mawili huwa yanaifuata roho. Kwa hiyo hapo hivyo ndio ninavyofanya mimi kuichukua roho ya mja. Niko hapa kwenye kiti, lakini nina wasaidizi ambao nawagawanya katika ardhi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tutakuja kuona katika kipindi kijacho kwamba anafahamuje Israeli kwamba mgonjwa muda wake, yani huyo mja sasa muda wake wa kuchukuliwa umefika. Anajuaje yeye Israeli? Basi tutakuja kupambana katika darsa linalofuatia. Usikose darsa linalofuatia. Kwa macho yatosha, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.